Haichukui muda, tuwape reformu wanayotaka, tuingie nayo kwenye uchaguzi. Kwani wewe hufahamu kwamba Chama cha Mapinduzi kina wanachama zaidi ya milioni 10 na kitu ambao wapo tayari? Na ni kwa nini tuingie kwenye mchezo alafu tunayecheza naye hayumo? Ni sawasawa na kuingia kwenye mechi, huku kuna Simba, huko kunatakiwa iwepo Yanga. Sasa Yanga haipo. Sisi Simba tunacheza wenyewe, tunapiga, tunasema go. Simba tunacheza wenyewe, tunapiga go. Si mechi. Kwa mimi nashauri sana, badala ya kuendelea na no reform no election, naomba Chama cha Mapinduzi awepo mtu mwenye kutafakari. Mimi kama mwanachama wa CCM nasema sasa, na kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, kama mimi, siseme kama kikao cha halmashauri kuu ya CCM. Kikao cha halmashauri kuu ya CCM kinaamua mambo kama vikao. Nasema kama mimi an individual, kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia Mtanzania, nashauri sana tungeamua kukubali kufanya hiyo reform. Kufanya hiyo reform. Tuwape reform. Najua shughuli za bunge zimeshasitishwa, lakini uhai wa bunge ungali bado upo, nafikiri mpaka tarehe 3 mwezi wa 8 kama sikosei. Itafute wiki 2 au wiki 3 hapo, itengenezwe reform ambazo wanazihitaji, hata kama sio zote. Kuwe na reform chache zenye kuwafanya waingie kwenye uchaguzi. Narudia tena, tutafute reform chache zenye kuwafanya waingie kwenye uchaguzi, halafu waingie tuwapige. Reforms zimefanyika, wameingia, tunawapiga. Siku zote unapowaza kuhusu ushindi wa kisiasa kwenye smart power, unawaza ushindi wa kisiasa, waza pia ushinde kwa namna ambayo utakuwa na urahisi wa kutawala nchi ili kuwaletea watu maendeleo. Kuwaletea watu maendeleo. Usiwaze kushinda tu alafu baada ya kuwaletea watu maendeleo. Usiwaze kushinda tu alafu baada ya kushinda hauwazi kuhusu nchi itakuwaje, watu watakuwa wamegawanyika. Polisi hawa hawa, vyombo vya dola hivi hivi, nataka kuambia vyombo vya dola tena. Tukiingia kwenye uchaguzi tukafanya wakati wengine hawamo, ninyi tena vyombo vya dola tena mtapata kazi tena. Sio sisi wanasiasa. Mtapata kazi kukimbizana na watu. Leo wameandamana huku umewapiga, kesho wameandamana umewapiga, mtakuwa hamlali tena. Sasa kwa nini vyombo vya dola viache kulala? Kwa nini vyombo vya dola viwe na kazi ya miaka 5 ya kukimbizana na watu ambao hawakuingia kwenye uchaguzi kwa sababu ya reform chache ambazo tungezifanya? Mimi nashauri sana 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 sana, mtu yoyote anayeipenda nchi, kuna mapenzi kwa chama chako, kuna mapenzi kwa nchi. Nchi inaanza kwanza, vyama na mambo mengine yanafuata. Vyama na mambo mengine yanafuata. We don't want after election we have a broken country kwamba hatuwezi hata kusalimiana. Ningependa sana baada ya uchaguzi